Oye, oye. Yeah. E bwana, Jumatatu nyingine tena hii hapa tunaingia kwenye busara za kitaa. Utaratibu ni ule ule kwenda kuchukua busara kutokea mtaani. Tunaamini yote yanayotokea wanaofanya wako mtaani, wanaoumia wako mtaani, lakini pia wanaoyapitia wako mtaani. Leo hii tunataka tujue kwamba tumeshuhudia wasanii mbalimbali wakubwa kwa wasanii wadogo wakilalamika kazi zao za muziki zimeshushwa. Producer Mkwizu Kutokea
Ndio babake. Makambako Sweet Sound.
Hatari sana. Wengi tumekuwa tukisikia Sweet Sound kwenye midundo tofauti tofauti. Hivi katika kufanya kwako kazi ulishapata malalamiko labda msanii uliyemtengenezea ngoma au ulioitengeneza wewe ameshushiwa ngoma yake baada ya kupandisha kwenye platform za music?
Kwa mimi kama mimi, kazi ambazo nazifanya sijawahi kufanyiwa hivyo. Yaani kwa msanii ambaye nimeshawahi kufanya naye kazi sijawahi kufanyiwa hivyo. Hajawahi kufanyiwa hivyo, ila naona watu wanafanyiwa wengi tu. Naona wengi sana wanafanyiwa vitu kama hivyo.
Hivi kwani labda kuna watu wengine waga hawajui labda kwamba ni kweli hao wasanii wanavyolalamika ngoma zao zimeshushwa kweli au vipi? Hivi jambo hili la kushushiwa nyimbo zao wasanii kwenye platform za music, ili swala lipo?
Lipo, lakini inategemea na lenyewe. Kwa sababu kushushiwa kazi ukiwa umepandisha kwenye platform wanasema wenyewe, au tuseme umepandisha labda YouTube, alafu ukashushiwa, inategemea na labda producer alipiga vitu ambavyo sio vya watu, unakuta labda kuna copyright wanashusha. Inategemea na mtu jinsi alivyoweka akaunti zake au hatimiliki yake jinsi alivyoisajili. Kwa sababu kama Ulaya unakuta unaweza kutumia biti la Ulaya na isishushwe, lakini ile pesa ambayo unaipata kwenye mtandao inaenda moja kwa moja kwa wao waliotengeneza ile beat ambao unalitumia, umeelewa? Lakini kibongo bongo kiafrika Afrika anavyoona nyingi sana huwa wanatengeneza copyright ambayo ngoma ukiwa umetumia kitu chao basi wana uwezo wa kuishusha wao. Taarifa zinaenda kwao kwamba hii ngoma imetumiwa, kitu fulani kimetumiwa kwa mtu fulani, umeelewa? Kwa hiyo inakuwa rahisi mtu kufanya kuishusha, na inategemea sasa. Lakini kama sio, kama msanii sweken sweken ambaye hana jina, hana chochote, hawezi kukushushia. Kwa sababu unaona mna wanachokipata. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo huwa wanawashushia watu wanaojua kabisa huyu mtu ana jambo, huyu mtu vitu kuna namba kubwa hapa. Hata tukimshushia afu akitutafuta tukiwasiliana naye, tukimwambia bwana ulipa kiasi fulani ili tukuachie, inakuwa rahisi.
Kwa hiyo ina maana kuna wasanii kumbe ambao wanajitafuta, huenda wana copyright nyingi sana ila hawashushiwi ngoma zao kwa sababu wao hawana namba kubwa kwenye platform, si ndio?
Huo ni ukweli. Yaani huo ni ukweli.
Sasa labda turejee pia wewe ulishawahi kushuhudia hili jambo msanii akilalamika kwamba ngoma yangu nimepandisha imeshushwa?
Nisiende mbali sana. Hapa hapa Makambako tuna msanii wetu anaitwa B2K. B2K mnyama. Alifanyiwa kitu kama hichi. Nakumbuka alipandisha video, ilikaa siku ngapi tu. Afu ilikuwa inaenda na namba nyingi sana nakumbuka. Ila wali mute audio. Video ikabaki, wali mute audio. Bro alihangaika sana. Nakumbuka kama watu huwa wanakumbukumbu wanasikiza sana El Olama, lazima walisikia bro akilalamika na akihangaika jinsi ya kuipandisha tena. Kwa hiyo alihangaika mpaka baadaye kafanya akairudisha. Simuelewa vizuri. Mambo kama haya yapo. Kwa hiyo inategemea tu na kwamba aliyekufanyia hicho kitu amekufanyia kwa sababu gani. Aidha producer kumlipa vizuri, umeelewa? Au aliyefanya video, umeelewa vizuri? Au kuna mtu tu anakuchukia, umeelewa vizuri? Kwa sababu kuna maiti. Sababu kwenye nchi yetu sisi tunajuaga kama vitu kama hivyo haviwezekani, vinawezekana tu Ulaya. Lakini Bongo kuna maiti bro, kuna watu wamesoma serikali inashindwa kuwapa ajira, wapo tu kitaa wamejiajiri. Kwa hiyo anaweza kaenda mtu kama mimi, kwa mfano mimi ni msanii, naenda kwa IT namlipa labda tuseme milioni 1 au 500,000 au 200,000. Njasi zipo nyingi. Wewe bro, naomba ushushe ngoma ya mtu fulani pasina sababu. Yule IT anaingia anakokotoa, anafanya anachokijua, inashushwa. Simeelewa vizuri? Lakini tena kushushwa ngoma kuna jambo lingine ambalo tuseme wasanii wakubwa sana mara chache sana kuwekewa copyright. Umeelewa? Unakuta wanashusha ngoma kwa sababu zao za msingi. Si tunaelewana vizuri? Unakuta ngoma imeshushwa afu anakuja kulalamika kwenye media ili ile ngoma iongezeke namba. Kwa mfano mimi nimetoa audio yangu, umeelewa? Ya mapenzi, labda inaitwa Nakukataa. Umeelewa vizuri? Alafu ndani ya wiki sijapata nachokitaka. Umeelewa vizuri? Zile namba sijazipata nazozitaka. Napiga hesabu sasa hapa cha kufanya, hebu nitengeneze kaskendo. Nashusha mwenyewe. Tunaona vizuri?
Afu nikishaishusha naenda El Olama, oya El Olama mimi wamenishushia ngoma, sio poa, wamenifanya sio poa, mimi sijui wamenishushia kwa sababu gani. Watu watavyosikiliza, watu watavyokuwa wenye huruma, wenye kuumia, ngoma ili kija kupandishwa sasa, utaona namba zinavyoongezeka. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ujanja ni mwingi. Kuna kushushiwa ngoma kwa sababu ya copyright, kuna kushushiwa ngoma kwa sababu ya chuki tu binafsi za mtu, na kuna kushushiwa ngoma kwa sababu ya mwenyewe kashusha.
Moja kati ya changamoto ambao kuna muda watu wanaiface kama changamoto ambao imepangwa na watu fulani, lakini kuna muda pia mtu anaiface kama changamoto ambao ni issue ya kwenye issue ya digital platform na kadhalika, vitu kama hivyo hapo ya. Yaani changamoto ipo ambayo haiepukiki kwa namna yoyote, kwa sababu kadri unavyozidi kukua ndipo ambapo unazidi pia kuongeza baadhi ya maadui na marafiki pia. Kwa kuna muda pengine unaweza kukwamisha kutokana na washikaji ulionao karibu au ukafaulishwa kutokana na washikaji ulionao karibu.
Kwamba ule mchezo unachezwa na watu ambao wapo karibu na wewe.
Mara nyingi kama endapo ni issue ambayo iko nje na digital platform.